Ishawahi kukutokea hivi? Umesindika bidhaa from A to Z, umefata masharti yote yanayotakiwa, ila bidhaa inakuja na quality ambayo ni dhaifu na haikai kwa muda mrefu kama ulivyotegemea. Nini chanzo? Kwenye hii video nitaelezea sababu moja ambao wajasiriamali wengi hatuzingatii wakati tukiwa tunasindika vyakula. So kama uko interested, please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata update kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu shida kubwa ambayo wajasiriamali hasa ambao wanasindika vyakula wanaipata. Unakuta mtu amesindika bidhaa yake na anategemea ikae kwa kipindi cha muda miezi 3 au hata 4, lakini unakuta ndani ya wiki 2 ile bidhaa inaharibika, inakuwa na quality dhaifu na hawezi kwenda kuiuza, unakuta anaishia kupata hasara. So leo nitaelezea nini chanzo ambacho wajasiriamali wengi hasa wasindikaji wanakuwa hawakizingatii na inakuja inawaletea madhara na bidhaa ambazo hazina quality nzuri. Kabla sijaendelea, naomba ujibu maswali yangu haya machache. Je, ukinunua malighafi unaangalia bei au unaangalia ubora? Cha pili, ikitokea malighafi zako zimeharibika, je, unatupa au unaendelea bado kusindika? So kama umejibu yes kwa upande wa bei na sio ubora, na kama bado unaendelea kusindika hata kama malighafi umezikuta ni dhaifu, inawezekana wewe ni mmoja ambao unasumbuliwa sana na hii kupata bidhaa ambayo sio quality bora. So kwenye hii video nitaelezea umuhimu wa kuchagua malighafi ambazo ni quality na ni njia gani za kuandaa malighafi zinazotumika tofauti tofauti kutokana na bidhaa na zinazotumika kwenye usindikaji wa vyakula. Watu wengi, hata mimi nilivyokuwa ninaanza, nilifikiria kwamba bwana, nachukua ile malighafi, aidha sintaipika, nikishaipika nitaua vile vijidudu hata kama quality yake ilikuwa ni mbaya, au naweza tu jamani, kama ni embe limeoza, kwa nini nitupe zima? Si nitakata tu sehemu zile ambazo zimeharibika, nitatengeneza bidhaa. Au jamani, kuna haya maembe ambayo kidogo yanaenda kuiva sana, ambayo yanauzwa 300 300, lakini unakuta yale ambayo ni mazuri ni 1000. Mimi kama mjasiriamali siwezi kupata faida, nitachukua yale ya bei ya chini ili niweze kupata faida ya chini. Hapo unakosea, unakosea, unakosea. Ni bora uanze, ni very important kuwa na malighafi ambayo ipo na quality ili uweze kupata bidhaa ambayo ni quality. Huwezi ukaanza na kitu kibaya ukapata kitu kizuri, lazima kiwe kizuri ili uweze kupata matokeo mazuri. So the same thing ina apply kwenye upande wa food processing. Haitegemei kwamba utakata utaondoa sehemu mbaya. Kuanzia mwanzo unatakiwa uchukue vitu ambavyo ni quality. So ni muhimu sana kuzingatia nature na quality ya malighafi. So sasa nitaelezea ni njia gani ambazo zinatumika katika kuandaa malighafi katika njia salama ili kuweza kugarantii matokeo mazuri kwenye upande wa bidhaa. Tukianza na processes ambazo zinatumika katika kuandaa malighafi, ziko nne. Ya kwanza ni cleaning, ambao ni usafishaji. Usafishaji hapa tunaondoa takataka zozote ambazo zipo kwenye zile malighafi zetu ili tuweze kusindika vizuri na kwa usalama zaidi. So hizi takataka zinaweza zikawa labda ni chuma, inaweza ikawa ni mchanga, ikawa majani, labda majani majani, ikawa majani majani. Kama ni upande wa wanyama, labda kuku ni manyoya manyoya, ngozi na kadhalika na kadhalika.
So ni muhimu sana kuhakikisha ukishapata ile bidhaa unafanya usafi, kwa sababu ukishafanya usafi unaweza hata ukaprocess vizuri, na sometimes bila kufanya usafi unaweza ukachukua uchafu wowote, yani uchafu na ukasindika, alafu ukatumia cost zaidi. So let's say mfano umechukua maharage labda ni kilo, umenunua kilo 100, unaenda labda una process, labda unatengeneza maharage ya kopo. Kama hujafanya usafi vizuri, unawezekana kumbe kule ndani kulikuwa kuna kilo 10 ambayo ni uchafu. So it means una tayari una process, umetumia cost kama ni umeme tayari kuprocess extra kilo 10. Na vile vile ukisha process ile extra kilo 10, ile malighafi, ile bidhaa utakayoipata sio ya quality nzuri. What is the end decision? Lazima uzitupe. So ni muhimu sana kufanya cleaning, na inatakiwa ifanye katika stage tu ya kwanza. Yani kikawaida malighafi ikishaingia tu kwenye kampuni, kabla hujaanza step zozote utafanya hii step ya cleaning. So cleaning zipo za aina mbili, kuna wet cleaning na kuna dry cleaning. Kama inavyosema wet cleaning, it means tunatumia maji. So hii sana sana ni kwenye upande wa matunda na maboga mboga ambao utaosha vizuri ili kwa ajili ya kuondoa udongo wowote au kama kuna dawa zozote hizi pesticide. So hizi zinaondoka kwa kutumia wet cleaning. Ila shida ya wet cleaning ni kwamba kwanza unatakiwa uwe na full supply ya maji. Lazima kiwanda chako kiwe na full supply ya maji, lakini vile vile lazima uwe na system ya disposal, kwa sababu ukishaoshe, and I'm talking about hizi cleaning method, na imagine una kampuni kubwa kidogo ambayo hiyo kampuni kubwa itatumia maji mengi. So imagine una kampuni kubwa, kuidispose zile maji taka inaweza ikawa ni ngumu. So unashauriwa kama ni kampuni na unajua kwamba mimi kiwanda changu kinaendelea kujiendesha, ni bora uwe na system ya kuzungusha yale maji, unayasafisha, alafu unakuwa na mtambo ambao unasafisha maji tena, alafu maji yale yakisafishika tena unakuwa na system, yani hutumii maji mengi, so hata zile cost ya kununua maji mapya na kudispose maji yale machafu inakuwa iko chini. Aina ya pili ya cleaning ni dry cleaning, na kama jina linavyojielezea dry cleaning, it means hatutumii maji. Na hii dry cleaning mara nyingi inatumika katika bidhaa ambayo size yake ni ndogo, ambayo ina mechanical strength, yani kubwa, sio ambayo ni rojorojo. Kama maembe yenyewe ni rojorojo, so hii dry cleaning haitumiki. Lakini ukija katika bidhaa kama nafaka ambazo ni ngumu in nature, inakuwa hii method inatumika kwa sababu kwenye hii method tuna mara nyingi ni method ambayo ina include method kama kupeta peta. So imagine unatupa tupa maembe, inaweza maembe yale yakarojeka na ukaharibu quality ya ile bidhaa. Lakini kwa bidhaa ambazo kama nafaka, karanga, hizi methods zinatumika. Na kwenye hii dry cleaning, kwa sababu hapa uchafu ambao mara nyingi ni nini? Ni ile vumbi. So kama ni vumbi, mara nyingi huu uchafu unakuwa ni mdogo compare na wet cleaning, alafu inakuwa ni rahisi kudispose, yani kutupa ule uchafu. Lakini shida ya dry cleaning ni kwamba kama mwenye kampuni unatakiwa eneo lako liwe na hewa sana, kwa sababu let's say wewe kwa siku una process labda nafaka tani 3. Sasa zile tatu, imagine vumbi litakalotengenezeka pale. So lile vumbi linaweza likaathiri wale watu wafanyakazi wako, na vile vile lile vumbi tena likarudi kufanya uchafu katika bidhaa zingine. So lazima eneo lako liwe eneo ambalo liko wazi kama unatumia hii method. Sasa kwenye hii dry cleaning inafanyika kwa njia tatu. Ya kwanza ni air classifiers. Hii air classifiers ni kama unapeta ungo, kwa sababu tukiwa tunapeta mchele, tunachofanya tunapeta vile viuchafu uchafu vinaruka na hewa. So the same thing inafanyika hapa. Of course huwezi ukatumia ungo kupeta tani 3. So kuna mashine special ambazo zile nafaka zinapitishwa, alafu hewa inapitishwa, kwa sababu ile hewa ikipitishwa vile viuchafu uchafu vinapepeteka vinaondoka. So na hapa zile nafaka zinashuka chini na ule uchafu unatoka kwa juu. Nyingine ni kwa kutumia magnetic separators. Hapa tunatumia sumaku. Hapa bidhaa inapitishwa, labda let's say ni mahindi yako yanapitishwa, yakiwa yanapitishwa, kama kuna sumaku ya aina yoyote, yani kama kuna Kuna chuma aina yote, ile sumaku inaivuta. So with that way inaweza ikasaidia kutoa zile chuma chuma kwenye bidhaa zetu. Ya tatu ni by x-rays. Yaani hapa tunakuwa tunapitisha labda nafaka labda kwenye kiroba imekuja ndio nini malighafi inaingia kwenye kampuni, inapitishwa, inapigwa x-ray. Ile x-ray ikidetect chochuma chochote, it means kwamba tunasema kwamba hii bidhaa imekuwa nini? Imekuwa defect, yani hatuitaki. So ile tunaweza tukai reject. So hapo kwa njia hizo tunaweza tukazingatia na kuhakikisha bidhaa zinakuwa katika hali nzuri ili zinazoandaliwa kwa ajili ya usindikaji, ili kuensure bidhaa yako unapata quality ambayo ni nzuri zaidi. Process ya pili ambayo tunaizingatia wakati wa uandaaji wa malighafi ni sorting, ambayo tunasema ni kuchambua. So hapa kwenye sorting tunachambua malighafi zetu kutokana na physical characteristics. Hizi physical characteristics ni nini? Tunazichambua kulingana na uzito, kulingana na shape, kulingana na size yake na kulingana na rangi yake. So tukianza na shape sorting, hapa tunaangalia shape ya ile bidhaa. So sometimes kuna bidhaa ambazo unataka labda shape yake iwe round. Mfano kama una viazi vyako unasema mimi ili niweze kuviprocess hivi viazi vizuri lazima viazi vyangu vyote viwe na shape ya round. So ikatokea kama kuna malighafi yoyote ambayo shape yake ambayo haiendani na ile shape uliyoitaka, mara nyingi ile tunaiconsider kama reject, kwa sababu unataka bidhaa zako ziwe consistent. Sio leo umetoa shape hii, kesho umetoa shape nyingine, kwa sababu unatakiwa quality yako iwe ambayo ni inajulikana. Yaani mfano kama lete wewe ungeambiwa Pringles shape yake tunazijua na ukiona tu ile mtu anakula unajua ni Pringles. Lakini imagine angekuwa anabadilisha size ya shape ya viazi vyake anavyovitumia, inawezekana bidhaa ambayo ataipata inaweza ikawa inabadilika kila muda, na hiyo huitaki ukiwa unaingia sokoni. Kitu cha pili ambacho tunaangalia ni size sorting. Hapa kwenye size sorting tunaangalia yani size yake, yani kwamba kuna vingine ni vidogo, kuna vingine ni vikubwa. So hapa ni muhimu sana, hasa mfano ukiwa unaenda kubidhaa hiyo, labda hiyo malighafi yako unaenda kuipika. Sasa imagine leo labda umeandaa unataka kutengeneza labda unataka kuprocess maembe ya kopo. Hayo maembe mengine madogo, mengine makubwa, mengine size ya kati. Pale ulete unapoenda kuyapika yale maembe, inawezekana yale maembe yale makubwa yakachelewa kuiva, yale madogo yakaiva kupitiliza. So unakuta bidhaa ambayo sehemu nyingine imepikika sana, sehemu nyingine haijapikika, imepikika sana, sehemu nyingine haijapikika. So lazima iwe na size sawa, hasa kama unaenda katika hizi process ambazo zina deal na joto na baridi. Yani unaweza kukuta mfano umepack bidhaa ambayo labda utakuta bidhaa ambayo size labda ukuja haiko sawa, unaweza kukuta sehemu nyingine imekuwa baridi, sehemu nyingine haijawa baridi, na hiyo huitaki kwa sababu inaweza ika lead to kuharibika kwa bidhaa yako. Sorting ya pili tunayoangalia ni color sorting. Hapa tunaangalia kwenye upande wa rangi, na mara nyingi mfano kama sisi bidhaa yetu tumesema bwana, bidhaa yetu mimi nataka nyanya zangu zikiingia sokoni ziwe na rangi fulani. So ile nyanya ile ina mara nyingi yani kwenye hizi kampuni kubwa zinazofanya inapitishwa katika mashine. Ile mashine imesetiwa labda rangi ambayo tunaitaka. So zile bidhaa zikipita pale, ikatokea mwanga utapiga kwenye ile bidhaa, ikitokea kwamba ule mwanga utarudisha kwenye system, itatokea system inasoma kwamba hii rangi ni tofauti, unakuta ile bidhaa tunaiondoa, kwa sababu tunataka bidhaa zetu ziwe na rangi ambayo sisi always iko ni rangi moja. Na Process ya tatu ambayo inatumika katika uandaaji wa malighafi tunasema ni grading. Hapa ndo tunashawahi kusikia kuna grade 1, grade 2, grade 3 za malighafi. Unakuta labda kahawa ya sehemu fulani ni bora kuliko kahawa ya labda Kilimanjaro. So hapa ndo unakuwa unazi grade, na mara nyingi hii sorting inakuwa mara nyingi inaangalia physical characteristic, lakini grading ni kubwa zaidi, yani inaweza ikaangalia hata chemical components za hiyo bidhaa, labda ni hiyo malighafi labda ina wanga kiasi gani, labda ina mafuta kiasi gani, labda ina protini kiasi gani. So kutokana na ile quality au grade malighafi yako nayo itategemea na bidhaa. So mfano mtu ukachukua grade 1, unategemea kwamba pale malighafi yako itakuwa bora zaidi. Ukitumia grade 4 huwezi ukategemea bidhaa yako iwe ya quality zaidi. So hapa ndo tuna grade malighafi zetu, na hapo utachagua kutokana na grade ipi au bidhaa unayoitaka utachukua malighafi za aina gani. Njia ya nne ambayo inatumika katika kuandaa malighafi tunasema ni peeling, yani umenyaji, ambao peeling maana yake tunaondoa lile gamba kwenye malighafi ambayo tunajua hatutolitumia. So ni kumenya maganda hasa hasa kwenye upande wa matunda na mamboga mboga. So kwenye hii peeling kuna njia techniques tano ambazo zinatumika katika umenyaji. Ya kwanza tunasema ni flash steam peeling. Kwenye hii flash steam peeling kinachotokea ni kwamba tunatengeneza mashine special ambazo zinatengeneza mvuke wa hali ya juu, zinakuwa zinatengeneza mvuke, na sasa zile malighafi, let's say viazi vyako vinapita kwenye ile mashine. So vile viazi vikiwa vinapita vinapigwa mvuke. Vikipigwa mvuke kwa dakika kadhaa, inategemea na bidhaa, unakuta zingine ikapigwa dakika 1, labda viazi dakika 1, nyanya dakika sekunde 30, kutokana na bidhaa tofauti tofauti. So ikipigwa ule mvuke, lile gamba la chini linafanya kama nini? Kulainika. So lile gamba la chini likishalainika linakuwa linalegea, so linakuwa kama linatoka lenyewe. So imagine kama mtu ushawahi kuungua na maji ya moto au mvuke, unakuta ile ngozi inalainika yenyewe tu inakuwa inatoka. So the same way ndo hii flash peeling inatokea. So ikishapigwa ule mvuke inakuwa ile malighafi inakuwa inajimenya, alafu kama kuna haja ya kumalizia maganda yote, zile bidhaa inapitishwa tena kwenye maji ili kuosha na bidhaa yako inakuwa tayari, ile gamba la nje linakuwa limeondolewa. Tekniki ya pili tunasema ni knife peeling. Of course hii unatumia kisu kama kawaida, lakini when we're talking about kiwandani, of course ni mashine kubwa ambazo zimejengwa mavisuvisu ambavyo hivyo visu vinakuwa vinazunguka katika ile bidhaa. So inawezekana bidhaa ikawa imetulia hivi alafu kisu kinapita, au kisu kimekaa hivi alafu ile bidhaa inazungushwa. So kila inavyopita inakutana na ile kisu, then inakuwa inaondoa yale maganda. So hii mara nyingi inatumika kwenye bidhaa kama machungwa, matunda kama machungwa, ma apple ambayo yanahitaji kumenya. Technique ya tatu ni abrasion peeling. Abrasion peeling hapa tunachofanya ni kama tunavyosema abrasion. Abrasion manake it's rough. So tunachofanya tunatumia surface ambayo iko rough, alafu ile surface kama iko rough tunapitisha ile malighafi. So ile malighafi ikipita kama inajikwangua fulani, tunaizungusha pale, inajikwangua, inajikwangua. So baadaye hapa ikitoka yale magamba gamba yanakuwa yanatoka na ile malighafi yako inakuwa imemenywa. Hii inaweza ikatumika kwenye bidhaa kama carrot, kwa sababu carrot unakuta ganda lake liko very thin, yani liko kidogo, so unahitaji tu kumenya kidogo. So technique kama hii inaweza ikatumika kwenye bidhaa kama karoti, bidhaa kama hata saa nyingine hata viazi. Lakini mfano kama umetumia kwenye viazi, unabidi sasa uende tena kuondoa. So, unajua viazi kuna vile vitundu tundu vile vitundu, so utabidi utumie tena kisu cha kawaida ili kuweza kuviondoa. So hiyo inaweza ndo technique ya peeling. Technique ya nne ya peeling tunasema ni Caustic peeling au lye peeling. Hapa tunatumia caustic soda, yani sodium hydroxide. So hapa tunachokifanya tunatengeneza solution ya sodium hydroxide, mara nyingi ni pasenti 1 hadi 2. Tukishatengeneza ile solution ya sodium hydroxide, tunakuwa tunachemsha kidogo, then tunaingiza ile bidhaa yetu. Tukishaingiza pale kwenye ile bidhaa yetu, ile bidhaa yetu inakuwa inalainika, so lile gamba linakuwa linatoka, then tunamalizia kwa kumwagilia maji. Though watu wengi because tunatumia chemical kwa ajili ya kumenya, watu wengi hawaipendelei. So mara nyingi unakuta hii ilikuwa ni mara nyingi inatumika kwenye vitu kama viazi, sasa hivi imekuwa replaced na steam peeling, au unaweza ukakuta hata abrasion peeling inatumika. So hiyo ya nne ndo hiyo, so nini, caustic peeling au tunasema lye peeling. Ya tano na ya mwisho tunasema ni flame peeling. Hapa tunatumia njia ya kutumia moto, kwamba tunapitisha ile malighafi yetu. Tukishapitisha ile malighafi yetu kwenye njia ya moto, ile gamba la nje linakuwa linafanya kama linababuka. So ile gamba la nje likibabuka, tunakuwa tunaliondoa, na tukiliondoa inamaanisha bidhaa yetu imekuwa imemenywa. Hii technique mara nyingi inatumika kwenye bidhaa kama vitunguu, ndo hii technique sana sana inatumika. So hizo ndo njia tano ambazo zinatumika katika upande wa peeling, yani kumenya malighafi tofauti tofauti. So unatakiwa uchague ni njia gani ambayo inafaa malighafi yako. So huwezi ukatumia labda let's say flash peeling kwa ajili ya vitunguu. Unaweza ukakuta onion peel, yani flame peeling inafaa zaidi vitunguu, na unabidi uangalie bidhaa yani njia ambayo haikupi hasara sana na haikupi uchafu mwingi, kwa sababu one thing tunataka, hata kama tunaondoa maganda, tunataka tusimenye sana, ili tuweze tuwe na product nyingi ambayo tunaweza tukaisindika. So hizo ndo processes nne ambazo zinazingatiwa wakati wa kuandaa malighafi kwa ajili ya usindikaji. Narudia tena na tena, it's a very very important kuhakikisha malighafi yako iwe na quality ambayo ni nzuri. Huwezi ukaanza na kitu kizuri kibaya ukategemea kitu kizuri hata siku moja. So ni muhimu sana kama wewe ni msindikaji ambao unataka always uwe na bidhaa ambayo ni quality, lazima uzingatie raw material yako. Inaweza ikawa ni cost, lakini itakupunguza cost za after, kwa sababu utakuta ile bidhaa yako inakaa kwa muda mrefu na hutoweza kuimwaga na yale madhara labda gharama ulizotumia zinaweza zikapungua, kama yani zinaweza zikapungua. Kumalizia hapo, usisahau kupitia katika page yetu ya Nebiha Food Products uangalie bidhaa zetu zote na za soy afya ambazo zinawafaa watu wote ambao wana allergy ya maziwa na hata ambao wana allergy. Zina protini nyingi, hazina cholesterol kabisa. So please pitia page yetu uzicheki, ili uweze ukajua ni sehemu gani zinapatikana karibu yako, ili uweze ukajipatia bidhaa zetu. Na usisahau subscribe to our YouTube channel kama uko interested na topics kama hizi, kama food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali. Yani wewe unafanya vitu vyote hivi and you're not following my YouTube channel. So please follow my YouTube channel na subscribe to our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So as of today, bye, see you next time.